Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2024, juma la pili katika kipindi hiki cha Kwaresma. Somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi ya 12. Ndugu zangu, sisi tulio wa Kristo, Baba yetu ni mmoja na yupo mbinguni. Tunaalikwa kumtegemea yeye daima. Pia mwalimu wetu ni mmoja, huyo ni Kristo. Lakini pia yeye ndiye anayetufundisha mengi na akatupatia Roho Mtakatifu atufundishe na kutukumbusha yote. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya 26. Kristo ni mwalimu wetu na kiongozi wetu, kwani daima anatuelekeza ili tupate kumfikia Baba, na kama kiongozi hataki tupotee, maana yeye ni njia, ukweli na uzima. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Leo Yesu anatutaka tumfuate na kufundishwa na yeye tu, kwani ametumwa na Mungu Baba ambaye ni baba yetu pia, na anatuonya dhidi ya wanafiki ambao hawayatendi wayasemayo, bali huwalazimisha tu wenzao. Hata katika nyakati zetu watu wa namna hiyo tupo, tunaonywa kuishi kadiri impendezavyo Mungu. Pia tujitenge mbali na wanafiki na unafiki. Unafiki unapelekea dhambi. Basi tuishi uhalisia wa Ukristo wetu, yale tunayoyasema tukayatende. Tukifanya hivyo tutampendeza Kristo kwa namna pekee katika kipindi hiki cha Kwaresma. Niwaalike ndugu zangu, tumwombe Mungu atujalie neema ya kuishi uhalisia wa maisha yetu kama Wakristo ili tumpendeze yeye, si kwa maneno peke yake, bali hata kwa matendo yetu pia. Tumsifu Yesu Kristo. Nikuletea tafakari hii ni mimi Padre Stansilaus Mitti wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ninayefanya utume katika ofisi ya Miito Jimbo. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.